Wanawake, tuingize wanawake na vikundi kama hivi.
Nataka tubaki hapa hapa kidogo mama, sisi tumechelewa kidogo, naomba tusaidie kupata kitu kizuri. Tumekuta unazungumzia namna ambavyo jambo hili kubwa, na nataka unipe ujumbe wa jumla ambao Watanzania waupokee kutokea hapa. Jina lako nani mamangu?
Naitwa Jacqueline Mkina. Ujumbe wa jumla wa Tanzania kuupokea katika hii fursa Jiko Lako Fursa Yako. Huu ni mtandao wa kibiashara. Ni fursa nyingi sana zinazotokana na swala la jiko. Kwenye jiko mtu atatumia magari. Kama mtu ana biashara zako ya bodaboda, unaweza kutumia fursa hii pia kupeleka vyakula, kusaidia na mtu mwenye jiko. Ujumbe kwa Tanzania wote, hii fursa cha kwanza ni kujitangaza. Wanawake tumekuja, kwa mfano sisi tumetoka Bunju Women, tuko kikundi cha wanawake 339. Hapo tutafika karibu 100 na kitu. Tumechangia fursa. Wanawake wasiogope kuchangia fursa. Hapa ni mtandao wa kibiashara. Unaona wamekuja watu mbalimbali. Kwa mfano tunaona Hisense wamefika hapa. Bidhaa very cheap. Kwa tujui kama kuna mapunguzo. Tumeona makapeti, tumeona wanawake au kapointa bidhaa mbalimbali, bidhaa high quality, yani za ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo fursa kama hizo wanawake kwa ujumla wapende kushiriki. Wanawake wasiangalie tu fursa zile za kupewa za bure bure, hapana. Hapa tumelipia, tunakula, tunakunywa, tunajifunza na tunafurahi na tunapata mtandao wa kibiashara.
Safi sana. Fursa ni yako, jiko lako.
Jiko lako fursa yako
Jiko lako fursa yako. Leo ni tarehe 14, kumbukizi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia ndo siku ambayo mama mmekutana hapa. Hizi siku mbili zimeungana siku moja. Mli target hii au imekuja kama baraka tu?
imekuja kama baraka na imekuja kabisa kumwenzi baba wetu wa taifa, Baba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu alikuwa ni mchapakazi na sio wanawake tulikuwa mstari wa mbele kuwa pamoja na baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Nyerere. Wanawake walikuwa mstari wa mbele katika swala la kupigania uhuru wa Tanzania. Nafikiri unafahamu hilo. Kwa hiyo sisi wanawake pia tuna enzi hii siku tukasema tuchukue Nyerere Day kwa sababu ni kumbukumbu pia kwetu sisi wanawake katika mkombozi wa mwanamke. Mkombozi wa mwanamke sasa hivi tuko na Mama Samia. Tunaona kabisa serikali inaongozwa na mwanamke mama, na sisi wakina mama tuko nyuma yake. Mama Samia ni wetu, tunaye na tunampenda.
Neno lake, neno la mama la hata tukupenda tu namna ambavyo amekuwa akipigania maendeleo ya Tanzania, lakini pia maendeleo ya mama. Unaweza kumwambia nini mama ambaye saizi yuko Manyara kwenye harakati za kuzima mwenge?
Naomba nimwombe mama yangu Mama Samia. Mama Samia atusaidie sisi vikundi ambavyo tunafanya kazi vizuri, tuweze kuingia kwenye majukwaa ya katiba ambayo kwa ngazi ya kata mpaka ngazi ya taifa, majukwaa ya wanawake, sio katiba, majukwaa ya wanawake ambayo yanaanzia ngazi za kata mpaka juu, na tuweze pia kupata mikopo rahisi, mikopo yenye riba nafuu kama ambavyo inaendelea, lakini bado wanawake wengine wanaumia. Lakini tunaomba watu wafanye mikopo ya riba nafuu kama mabenki yanavyosaidia, kwa mfano CRDB Bank, Azania Bank, NMB. Lakini tunaomba wanawake, hata yule mwanamke ambaye anapika vitumbua naye aweze kuaccess hizi mikopo.
Asante.